Wataalamu wa masuala ya afya wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya matatizo ya kiakili miongoni mwa kina mama wajawazito na vijana humu nchini ambavyo vimechangiwa zaidi na dhulma kwenye ndoa na mahusiano. Akiongea wakati wa huduma za kliniki kwa wanawake wajawazito katika Kliniki ya Donyo eneo la Naivasha, Roseline Odhiambo kutoka kliniki hiyo alisema zaidi ya asilimia 8 ya mama wachanga wanaotembelea kliniki hiyo wamegunduliwa kuwa na matatizo ya kiakili kutokana na dhulma kwenye ndoa na changamoto za kijamii. Hata hivyo, aliwahimiza kutafuta ushauri kwa tatizo la msongo wa mawazo kuhakikisha safari yao ya ujauzito inakamilika vyema bila kuathiri afya ya kijusi.
They need more support from mothers who've gone through the same journey. So one of the challenge they get is lack of support and nobody being there to actually tell them what are the necessary steps they can take when they realize that they are suffering from a mental issue.
Mothers need to learn is diet, nutrition. Today we really had a good gynecologist who talked to them and encouraged them. They also need exercises. When you're pregnant, you just don't sit.
Psychologically to deal with a small baby haikuangi rahisi, lakini wamenisaidia sana.